Mganga Tekeo, nimemleta rafiki yangu ana shida, ila shida yake kubwa anataka umuue mume wake kama ulivyomuua mume wangu.
Ni kweli anayosema rafiki yako?
Ndiyo mganga, kama alivyoongea rafiki yangu, nataka umuue kabisa yule mwanaume.
Safi sana. Nyosha mkono. Nyosha mkono kwanza unaleta mzio. Mkono. Naomba jipakae, baka hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Yeah. Wizia na hapa mpe na mwizio maana wizie. Wizia. Ukimaliza jipake, jipakeni, jipakeni.
Masharti, masharti, chochote utakachokuta nyumbani, chochote utakachokikuta nyumbani, usitoe mchozi wala kulia. Kwisha.
Shoga yangu Zena, masharti ya mganga ndo kama hayo. Kikubwa tu uzingatie masharti, usije ukakosea. Yaani ikiwezekana ile siku ya msiba hata usilie, ucheke tu.
Sawa Shura, nimekuelewa na masharti ya mganga nitazingatia, lakini sio kwa kucheka, nitaonekana nimeua.
Ha, kwani utakuwa hujaua shoga yangu?
Si mpaka nione matokeo.
Ha, yaani wala hata usijali, mimi ndo Ashura, mimi ndo kila kitu. Yaani mambo nakuhakikishia yataenda hivi. Ha, hebu tuende.
Mume wangu, Baimedi, Baimedi, wewe Kigobora. Majirani! Majirani zangu! Majirani!
Jamani. Kumbe unamkuta nini? Wewe, kimemkuta nini mwako?
Sijui.
Nini tena? Nini? Kashakufa.
Mume wangu.
Anasumbuliwa na nini yule?
Jirani. Kinamkuta nini tena huyu?
Sijui jirani yangu.
Baimedi. Kwani alikuwa anaumwa?
Baimedi. Jamani, mbona mimi sielewi?
Baimedi.
Mwanzo kafanya nini?
Mimi sijui jirani, sijui.
Jamani, hapa tunafanyaje? Hapa cha kufanya tu tuite wanaume waje wamstiri. Hilo ndo la muhimu. Jamani.
Sana shoga yangu. Ila hongera sana kwa kufuata masharti ya mganga, maana usingefuata masharti ungekufa wewe.
Hata hivyo nimejitahidi sana rafiki yangu, maana hata majirani wamenishangaa sana kutokulia kwenye msiba wa mume wangu. Alafu kamoyo kalikuwa kananienda mbio shoga yangu, yaani moyo ulikuwa unaenda hivi, nikahisi yaani bado kidogo niharibu. Mungu naye si Asumani, kanisaidie shoga yangu. Ehe,
Sasa upo huru hivi, unajisikiaje kwanza?
yaani najisikia vizuri, mjengo wote unaumiliki mwanamke kama mimi. Naitwa Mother House aka Single Mother. Shoga.
Nilikuambia shoga yangu, mimi ndo Ashura, mimi ndo kila kitu. Unaona mambo kila kitu kishakuwa sawa. Yaani sasa hivi ni mwendo wa bata.
Ashura bwana. Sasa hivi hakuna kupelekeshana, hakuna nini shoga yangu.
Sasa hivi ni bandika bandua.
Mwendo hivi.
Wale vibosi wote wako shoga yangu na ulivyo mrembo. Hey, niachie mimi hiyo kazi.
Nitakuwa mrembo zaidi ya hapa shoga yangu.
Chata, sasa una uhuru muda wowote, saa yoyote unaweza ukafika kwa Zena. Maana watu wanasema kufa kufaana, na malengo yetu sasa yametimia. Pale hujafata mapenzi. Mapenzi yalikuwa ni njia tu ya kumpata Zena. Kinachotakiwa, hakikisha nyumba inauzwa, gari inauzwa, ofisi inauzwa ili tupate pesa.
Ashura, kwanza nikuondoa wasiwasi. Sisi ndio wapiga dili hapa mjini. Nitahakikisha gari tunauza, nyumba tunauza, ofisi tunauza na tutakuwa na pesa. Sija kukufurisha hata siku moja katika dili zetu. Niaminie mimi.
Hayo ndo maneno.
Wala usio na wasiwasi. Yule mtoto mdogo tu na ameshaingia kwenye mtego wetu, kashajaa. Kila kitu tutamaliza. Wewe niachie mimi. Sawa? Kila kitu kitakaa sawa.
Nakubali.
Si unaelewa vizuri? Hilo limeisha.
Basi fanya hivyo.
Limeisha. Sawa eh?
Poa, hiyo tushamaliza.
Pamoja.
Poa.